ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo tumehusiwa umma, wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, kwa khutba ya leo nataka kugusia jambo moja ambalo kwamba kila mmoja yuko na haja nalo na kila mmoja yuko hapa duniani kulitafuta jambo hilo. Si fakiri, si tajiri, si muumini, si kafiri, wote wanatafuta jambo hilo, na wazee wetu wametoa mvi kwa kutafuta jambo hilo, jambo ambalo kwamba linaitwa furaha, jambo ambalo kwamba linaitwa happiness, jambo ambalo kwamba linaitwa saada. Muislamu yatafuta saada, kafiri yatafuta saada, aliyokuwa na pesa yatafuta saada, asiyekuwa na pesa yatafuta saada. Maisha yamekuwa ni dhiki kwa kila mmoja, dhiki kwa aliyekuwa na pesa, dhiki asiyekuwa na pesa. Lakini ni yupi ambaye kwamba ni mwenye kuipata saada? Aya shakian hamma alhayati wa dhiqiha abshir farabbuka qad abana almanhaja man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Ewe ambaye kwamba washtaki dhiki ya maisha, kuwa na bishara, Allah shabainisha manhaji ya kutoa dhiki kama hizo. Yoyote atakayemwogopa yeye, basi bila shaka atapata faraja kwa dhiki ambazo kwamba zitakazomkumba. Waislamu tutambue ya kuwa furaha haipatikani kwa wingi wa pesa, furaha haipatikani kwa cheo alichokuwa nacho mtu, furaha haipatikani kwa wingi wa watoto ambao kwamba utakuwa nao. Fala saada tujadu bikathrati al-amwal, wala saada tujadu bikathrati al-iyal, wala bitabadduli al-hal was-sultani wal-karasi. Saada ipatikani kwa mambo haya. Eleweni ya kuwa saada ni furaha ambayo kwamba iko moyoni, na hakuna anayeweza tuia furaha hii ndani ya moyo isipokuwa yule aliyemiliki huo moyo, na hakuna anaweza kupatia saada isipokuwa yule aliyeumba saada. Bila shaka tukiwa karibu na Allah ndipo tutakapoipata saada. Waislamu tutambue ya kuwa wengi wako na pesa zao, lakini furaha wamekosa. Ndio utamuona mtu na pesa zake lakini usingizi hapati, maskini kwenye jaa, jua la mpiga uso na yualala yongorota. Hii itujulishe ya kuwa pesa za mtu hazimfanyi mtu kuwa na furaha, wala maskini kukosa pesa haikufanyi wewe kuwa na huzuni, isipokuwa tu atakaye kuwa karibu na Allah bila shaka atakuwa na furaha. Eleweni, Abu Lahab alikuwa na mapesa mengi lakini hakuwa na furaha. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab, mali yake hakumnufaisha wala hayakumsaidia, pamoja na mali nyingi aliyochuma, bila shaka ameangamia. Sasa swali ni je, vipi tutaipata saada? Vijana wamedhania ya kuwa kuipata saada ni kwenda outing na girlfriend wao. Wazee wamedhania kuipata saada ni kwenda tua kutoka outing kwenda kutembea. Kila mmoja amechukulia saada inaweza ipata kwa njia anayoielewa yeye, lakini Waislamu njia ni tofauti, malengo ni moja. Pamoja na hayo, sote hatutafikia malengo hayo isipokuwa yule atakayeshika barabara ya sawa, na barabara ni moja pekee. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndo barabara yangu iliyonyoka, ifuateni, wala msifate barabara ambayo kwamba zimepinda zikawapotezeni nyinyi na barabara ya sawa. Waislamu, vipi tutaipata saada? Anayetaka saada ataipata akipata salama kwa mambo matatu. Anayetaka saada ataipata Akipata salama kwa mambo matatu, akipata salama kwa akili yake, apate salama kwa nafsi yake, apate salama kwa mwili wake, huyo ndo ataipata saada. Sikusudii kupata salama kuwa asiwe mwandazimu, awe mzima wa akili, la. Wala sikusudii kuwa salama wa nafsi kuwa asiwe na ugonjwa wa moyo, la. Wala sikusudii salama ya mwili kuwa asiwe mlemavu, la. Nakusudia salama ya akili, kwa sababu aliyekuwa na akili atajua yule aliyemuumba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, na mwingine aliyekuwa kiumbe astahiki kuabudiwa. Huyo ndo mwenye akili. Lakini anayemwabudu mwingine asiyekuwa Allah, anayemwabudu mwingine ambaye kwamba hawezi jinusuru bali waweza kunusuriwa, huyo hana akili. Na tutawaambia kama vile alivyosema Musa, aghaira Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Je, Mungu mwingine mnamfanya Mungu na Allah ndo amewapatia neema nyingi? Bila shaka mtu mwenye akili hata keti kukiabudu kitu alichokiunda mwenyewe. Atabudun ma tanhitun wallahu khalaqakum wama ta'malun, hivi nyinyi munaabudu munavyovichonga nyinyi wenyewe na Allah ndo amewaumba nyinyi. Badala mumwabudu aliyowaumba nyinyi, munamwabudu muliomuumba yeye. Na laiti huyo munayemwabudu angekuwa yuwaweza kuwanusuru, lakini Allah anasema la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun, hawawezi wao kuwanusuru hao wanaoabudu wao, wala nafsi zao hawawezi kuzinusuru. Ndio ukaona Ibrahim alayhi salam alivunja masanamu yote waliposema man fa'ala hadha bialihatina innahu la min adh-dhalimin, ni nani amefanyia hivi miungu yetu, hakika amedhulumu. Wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana anayetajwa anaitwa Ibrahim, huyo ndo amefanya haya. Alipoulizwa Ibrahim, anta fa'alta hadha ya Ibrahim? Akasema bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa huyu ndo huenda amewabomoa hao wengine. Faraja'u ila anfusihim, wakarudi kwa nafsi zao. Faqalu innakum antum adh-dhalimun, wao wenyewe wakajihukumu kwamba wamejidhulumu, wameshindwa kuweka vitu sawa, wameshindwa kuweka vitu kwa mizani moja, wakawafanya masanamu yao ni sawa sawa na Mola wao. Na siku ya Kiyama watauma vidole vyao wajute kwa haya na waseme tallah in kunna la fi dhalalin mubin. Limadha idh nusawikum bi rabbil alamin, wa hapa Mungu wallahi tulikuwa kwa upotevu uliokuwa wazi. Kwa nini? Wakati tulipoyafanya nyinyi masanamu muko sawa sawa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ambaye kwamba hana akili, ambaye kwamba hana salama ya akili, ni yule ambaye kwamba atamwabudu mwingine asiyekuwa Allah, amshirikishe mwingine na Allah. Hao waliporudi kwa Ibrahim, Ibrahim akawaambia ni huyu sanamu. Walisemaje kumwambia Ibrahim? Walimwambia Ibrahim, wewe wajua ya kuwa ma haulai yantikun, hawa waongei, vipi tutawauliza? Ibrahim akamwambia uffil lakum walima ta'buduna min duni llahi afala ta'qilun, ole wenu nyinyi na vile mnavyoviabudu kinyume cha Allah, hamuna akili nyinyi. Innal ladhina ta'buduna min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum adhanun yasma'una biha am lahum a'yunun yubsiruna biha. Hao mnaowaomba ni waja kama nyinyi, wako na mikono, wako na miguu, wako na masikio, wako na macho, na laiti hivyo walivyokuwa navyo vingekuwa vawasaidia wao kabla kuwasaidia wanaoabudu wao. Wao hawawezi kutaharak, hawawezi kufanya chochote. Angalieni kisa cha Ibrahim ilipothibiti ukweli, Allah tabaraka wa taala anaeleza watu ilipowabainikia ukweli na wakakataa ukweli, wakasemaje kumwambia Ibrahim? Wakawaambia wenzao, okoeni masanamu yenu, unsuru alihatakum, nusuruni miungu yenu, mukusanye moto mumchome Ibrahim. Subhanallah, Mungu yuwastahiki akunusuru, Si Mungu wewe umnusuru. Ikiwa wewe utamnusuru Mungu, ni nani tena wafaa kuabudiwa? Ni wewe ama ni huyo Mungu alionusuriwa? Na Allah vile ni mkubwa, akamjalia Ibrahim alayhi salam akaingizwa kwa moto, ndani ya moto akapata bardan wa salama, ubaridi na salama. Kwa sababu si kila ubaridi uko na salama, kuna ubaridi wengine utakupatia nimonia. Allah akampatia ubaridi na salama, lakini wale waliowasha ule moto hawakupata ubaridi wala salama, walipata mvuke na wakapigwa na moshi na wakabakia wakibubujika na makamasi. Lakini aliyekuwa ndani ya moto ule akawa na bardan na salama. Waislam, tupate salama ya akili, tupate saada. Ndio kaona Ibrahim alayhi salam akawaambia watu, wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Vipi mimi nitaviogopa hii miungu mlioshirikisha na Allah na nyinyi hamuogopi Allah? Hivi mimi na nyinyi ni nani wafaa kupata amani ikiwa nyinyi mwajua? Yule ambaye kama mmemwamini Allah, hamshirikishi Allah, huyo ndiyo yafaa kupata amani. Waislamu asiyekuwa na salama ya akili wakajua kwamba Mola wake peke yake yafaa kuabudiwa ni yule ambaye kwamba yotoka kiguu na njia kwenda kwa mchawi ambaye kwamba nyumba yake ni kibanda kinachovuja kila mahali na kumwambia mimi nataka utajiri. Subhanallah, kabla haja kutajirisha wewe, si angejenga japo nyumba ya block, nyumba yenyewe ya udongo, badala kuweka mabati ni makuti, kisha baadaye wewe mwambie nataka mimi nipate utajiri. Ajitajirishe yeye kwanza. Ikiwa hawezi jinufaisha yeye, vipi atakunufaisha wewe? Ndio mimi nikasema aliokosa salama ya akili akajua kwamba Mola wake peke yake ndio yafaa kuabudiwa, hatachanganyikiwa na mambo kama haya. Mtu yatoka bwana, nimeketi miaka 10 sijapata mtoto. Muulize mchawi yuko na watoto wangapi kwanza, alafu muulize mwapata vipi? Ndio utake wewe, mimi nataka mtoto akupe, yeye hana wala hajui namna ya kuwapata. Wewe watoka kumwambia mimi nataka mtoto. Umesahau ya kuwa Allah peke yake yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, anampatia anayetaka mtoto wa kike na mwingine anayetaka anapewa mtoto wa kiume. Waislamu, wacha sisi tunaoishi miaka 10 5 tujapata mtoto. Zakaria ameishi mpaka ametoa nywele nyeupe na mifupa yake ikadhoofika. Asema anna yakunu li ghulam waqad balaghani alkibar wa imraati aqir, mimi ni mzee na mke wangu ni tasa. Uzee vipi? Ishtaala ar-ra'su shayba, kichwa kimemea mvi. Wahana al'azmu minni, mifupa ishadhoofika, nitapata vipi? Zakaria alipata. Kwa nini alipata? Alikuwa na yakini yule anayemuomba ashindwi na jambo lolote. Inna Allaha qadirun ala kulli shay. Fattakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Akapwekeka peke yake, akatoa sauti ya chini, akamnongoneza Mola wake. Mwajua wapi Zakaria amemnongoneza Allah? Wapi Zakaria amemnongoneza Allah? Fanadathu almalaika wa huwa qaimun yusalli fi almihrab. Malaika walimuita Zakaria aliyekuwa ameswali, yuko katika mihrab yoswali, yomnyenyekea Allah. Leo tuko na matatizo mangapi, lakini hatujatambua ya kuwa sehemu ya kutatua matatizo yetu ni katika sala. Ikawa swala zetu ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Mungu wetu yotambulika siku ya Ijumaa. Siku zingine kazi ni nyingi, siku zingine busy sana. Tumeshindwa kusahau aliyetuumba ametuumba kwa malengo. Tukasahau aliyetuumba ametuumba kwa malengo yapi? Tukakimbilia malengo ya dunia. Kila mmoja unayemuona yuakimbilia dunia tu, shughuli zake ni dunia. Fayabnuna alqusur wa yansawna alqubur, watu wanajenga magorofa makubwa makubwa, hawajali pesa wanazotumia, hawajali pesa wanavyopata, hawajali kwa namna yoyote, wao wapate tu. Lakini aina alhabib alladhi kana wantaqal, aina kathiru almali wa tawilu alamal, Ama khala kullun fi lahdihi ma al-amal, aina man tana'ama fi qasri, alaysa fi qabrihi nazal. Mwisho utakusanya, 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 wapi utaenda nazo? Utaziacha hapa. Wengine utanufaika, wewe ukaenda kaburi utahesabiwa, ulipata vipi, ulitumia vipi. Fa'idda lis-su'ali jawaba waliljawabi sawaba. Tayarisheni majibu ya maswali haya na majibu yawe sahihi, kwa sababu si kila jibu ni sahihi. Waislamu, kwanza mtu apate salama ya akili, ajue anayefaa kuabudiwa ni Allah peke yake wala si mwingine. Pili, mtu apate salama ya nafsi. Salama ya nafsi ni mtu kukinai na kile Allah amempatia. Fakhudh ma ataituk wa kun minashakirin, chukua ulichopewa na kuwa mwenye kushukuru. Na ukimwona mwingine na neema, usiketi na chuki na ghilli na hikdi na uwasidi. Wasallallahu min fadli, muombe Allah fadhila zake. Yule alimpatia yule hawezi kukusahau wewe. Alladhi a'tah lan yansaka abada, yule alimpatia yule hawezi kukusahau wewe. Waislamu, ni lazima turidhike, ni lazima tushukuru kwa ile neema chache Allah ametupa. Ayub alayhi salam alikuwa na mtihani mwingi, magonjwa mengi, lakini subhanallah, Ayub alimwambia Mola wake, Allahumma anta a'tait wa anta abqait mahma tabqa nafsi ahmaduka ala husni balaik. Ewe Allah, wewe ndio umepeana, wewe ndio wabakisha, wewe ndio wachukua. Kwa hali yoyote nafsi yangu itakavyokuwa, nitakushukuru kwa uzuri wa mitihani yako, nitakushukuru kwa uzuri wa mitihani yako. Wallahi Waislamu, inasikitisha, Allah anakuketisha miaka 40, miaka 50 ukiwa mzima, watembea, wapumua, wafanya unachokitaka, lakini mwaka mmoja tu Allah akikufanya mgonjwa, wasahau kwamba Allah amekupatia neema miaka 40, ukashukuru neema zile, wamkufuru kwa mwaka mmoja aliyokupatia mtihani. Hii ni kuonesha sisi ni wachache wa shukrani. Sisi hatutambui neema za Allah, tunamsahau kwa haraka. Mtihani wa mara moja Waislamu, mtihani wa mwezi mmoja, hata uwe ni mkubwa kiasi gani. Fikiria umeketi miezi mingapi mzima wewe. Abdullah ibn Mubarak yopita kwa mtu, yoshangaa mtu yuraddid alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Akasema nataka nijua huyu mtu amepatiwa neema gani kubwa mpaka kila wakati usema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ana nini yeye cha zaidi? Akija akimwangalia akampata mtu a'mal basar, hana macho, ni kipofu. Isitoshe hana mikono, hana miguu. Waislamu, usipige mahesabu mtu hana mkono yukoje. Piga mahesabu, Allah amekupa mkono, hauna vidole, utachukua vipi chakula utie mdomoni? Utabebaje kikombe ukifikisha mdomoni? Utafungaje tishati yako au kanzo yako? Hauna tu vidole. Je, mtu hana mkono, hana miguu, hana macho, yosema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Angalia, amekosa yote hayo, lakini amepata furaha mpaka anamshukuru Allah. Abdullah ibn Mubarak akamwambia, kwa nini wewe wasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat na neema hauna? Kidhahira tukoni na neema yoyote. Akamwambia, alaysa Allah huwa alladhi a'tani qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa jasadan ala albala'i sabira faashkuruhu ala hadhihi an-ni'am. Je, Allah si ndo aliyenipatia moyo wa kushukuru, aliyenipatia ulimi wa kumtaja yeye, aliyenipatia mwili wa kusubiri mitihani niliyokuwa nayo? Hii tu yanitosheleza mimi kumshukuru yeye. Wewe Allah amekupa kila kitu, lakini kuweka kichwa chako chini unapoamka alfajiri kumsujudia Allah, nimelala mzima, nimeamka mzima, wamwambia subiri Ijumaa inshallah. Wapi twaenda? Fa aina tadhhabun, twaelekea sehemu gani sisi? Fahasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Saudia kuna mtu mmoja wantoka familia yake, mke wake na watoto wake wanne, wankwenda kuhiji. Waliporudi wamerudi na gari.
Alhamdulillah, gari ikapata ajali. Siku ya kwanza wanaopelekwa hospitali watoto wanne na mke, mke akaaga, mume akamzika mke wake. Siku ya pili mtoto mmoja akaaga, akazikwa. Siku ya tatu hivyo hivyo, ya nne mpaka siku ya tano, kila siku mume afanya kazi ya kuzika. Mwisho akamwambia, ya Rabbi, Allahumma in kunta qad ibtalaitani litasma'a ma aqul falaka alhamdu fima a'taita wa ma abqait. Ewe Mola wangu, ikiwa umenitahini ili usikie nitasema nini, nasema nakushukuru kwa kile ambacho kwamba umenipatia na kile ambacho kwamba umenibakishia. Siku zote Allah akichukua neema yochukua kidogo na yokuachia kingi, lakini kwa wenye akili, ikiwa mtafikiria. Urwa ibn Amir alikatwa mguu wake ndani ya sala, akaonekana yualia sana, akamwambia ya Urwa, atabqi ala qadari llah? Ewe Urwa, walia kwa qadari ya Allah? Sema la, sili kwa qadari ya Allah. Kinachoniliza Allah yajua mguu wangu ilikuwa ukikimbilia neema mema kiasi gani, kukimbilia mema mengi, kuwasaidia wajane, mayatima, kusaidia neema nyingi. Leo amechukua. Nasema Allahumma akhadhta alqalil wa abqaita alkathir. Ewe Mola wangu, umechukua kidogo na ulichokiacha ni kingi. Je, sisi tuko na salama katika nafsi zetu? Tumshukuru Allah kwa kile alichotupatia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Islam, ukitaka saada na upate salama ya akili, salama ya nafsi na salama ya mwili. Salama ya mwili, utambue aliyekuumba ni Allah, aliyekusikia kilio chako ndani ya tumbo la mamako, fi dhulumatin thalath, katika magiza matatu: giza la ulimwengu, giza la tumbo na giza la kizazi pale ulipo katika mfuko. Fi dhulumatin thalath, Allah yakusikia kilio chako. Mama akifundira uvimbiwi ndani ya tumbo, mama akifunga hufi njaa kwa sababu mama hajala. Ni nani ilikuwa yokusikia, yokupatia, yokulisha? Allah. Kisha baadaye Allah thumma sabila yassara, akasalisha ukatoka na njia ambayo kwamba huwezi amini umetoka na wapi. Allah akakuhifadhi wewe kutokea wewe ni dhaifu, huelewi chochote, na Allah yakuhifadhi, Allah yakutunza mpaka leo umepata nguvu, umekuwa mshipavu, wajiweza, humjali Mungu, humpi shukrani Mungu, humshukuru kwa lolote, bali wewe changia kumpiga vita Mungu. Waallimhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Imekuwa ni maneno ya Kiarabu, kila siku unamfundisha shabaha. Alipoona yuko hodari kwa kulenga, amenilenga pia mimi akaniua. Sasa imekuwa Allah amekupatia neema, wajiweza, uko na nguvu, watumie kumaasi Allah tabaraka wa taala. Elewa ya kuwa siku ya Kiyama viungo vyako vitatoka ushuhuda mbele ya Mola wako. Je, ulipata salama na viungo vyako kutumia kumtii navyo Mola wako? Hatta idha jauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun fadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin. Siku ya Kiyama itatoka ushuhuda masikio, macho, mikono, miguu, bali mwili wako wote utatoka ushuhuda. Waislamu, swali ni je, itatoka ushuhuda ilikuwa utafanya khair ama itatoka ushuhuda ilikuwa utafanya shari? Utajificha. Allah asema utajificha, lakini hakuna anayeweza jificha yeye viungo vyake visione makosa yake, hakuna. Lakini kilichowapelekea watu kumasi Allah, walidhania kwamba Allah hajui, Allah haelewi.
Allah amesahau. Eleweni ya kuwa wama kana rabbuka nasiya. Namaliza na haya machache. Waislamu, Ibn al-Qayyim katika kitabu chake amesema anayetaka saada awe na mambo matatu. Tuseme kwanza ni kusalimika na mambo matatu: salamatul aqli, nafsi wal jasad. Na Ibn al-Qayyim amesema mambo matatu. Saada atakayepata ni yule man idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba istaghfara. Yule atakayepewa yashukuru, akipata mtihani yasubiri. Lakini matatizo yetu leo twashukuru tukipewa, lakini tukipewa mtihani, huyo niona mimi tu, haoni wengine, ni mimi tu. Subhana malik al-Quddus. Tumesahau ya kuwa Allah amesema inna Allaha idha ahabba qauman, Mtume amesema inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum. Allah akipenda mtu yompatie mtihani. Wewe ukipewa mtihani shukuru Mungu, umependwa. Ma yazalu albalaa bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah ma alayhi khati'a. Haitamwacha mtu mitihani kwa nafsi yake, mali yake, familia yake, watoto wake, mpaka siku ile atakapokutana na Allah hana makosa. Mitihani haitamwacha mja mpaka atembee juu ya ardhi hana makosa, na hakuna yoyote anayeweza tembea juu ya ardhi hii ikiwa hana makosa kabisa. Kila mmoja yuko na makosa yake. Subhana man yabtali unasan ahabbahum wal bala'u ata'u fasbir libalwa wa kun radiyan fa inna hadha huwa ad-dawa'u sallim ila Allah ma qadahu wa yaf'alu Allah ma yasha'u. Ametukuka anayewatahini watu na akawapenda na akapatia balaa, na balaa ni kipato kutoka kwa Allah. Subiri kwa balaa hizo na uwe ni mwenye kuridhika, hakika ukifanya hivi ndiyo dawa. Jisalimishe kwa Allah kwa kile alichokikidhi Allah, kwa sababu Allah anafanya anachokitaka. Waislamu, hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu huma bari'an. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walhamdulillah.
عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل، بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل، بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل. عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل، سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السمر. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل. هلا مرحبا يا كرام الوجوه، لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل، وسعد أطل.